Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niseme machache katika bajeti hii ya serikali kwa mwaka huu wa fedha. Lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku zote amekuwa mwaminifu, akinipa afya njema, akinipigania na kunitunza, namshukuru sana. Lakini nishukuru chama changu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa ridhaa kwa miaka 5 niwasemee Watanzania na wananchi wangu wa mkoa wa Manyara. Si kazi nyepesi, na wameonyesha imani kubwa sana, wamenipa ushirikiano viongozi wangu wa kitaifa, viongozi wangu wa mkoa wa Manyara, viongozi wangu wa Babati ambao wanafanya kazi usiku na mchana, lakini hata siku ya leo hawajalala wakiwahamasisha Watanzania wa Babati wajiandikishe kwenye daftari ambalo limeanza leo, na naamini Watanzania wa Babati watawatia moyo wakiwapa ushirikiano wajiandikishe ili tumalize zoezi ambalo liko mbele yetu la kukomboa nchi yetu. Nishukuru familia yangu, nishukuru Watanzania wote ambao wametupa ushirikiano. Ni mwaka ambao sasa tunakwenda kuhitimisha kazi yetu ya kushauri na kuisimamia serikali. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya kazi hii kwa uaminifu tukidhani tunawashauri watu ambao wanatusikiliza. Mimi niwaombe tu Watanzania, tumefanya kazi yetu, tumesimamia kwa moyo mmoja, tumeshauri kwa moyo mmoja, lakini wenzetu hawatuelewi. Hebu wao wakae kwenye nafasi zao za kuhukumu. Ni mwaka wa uchaguzi, na bajeti hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayojadili ni bajeti ya uchaguzi. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba bajeti hii kipaumbele cha kwanza ni uchaguzi. Mimi niwaombe Watanzania, hii ni bajeti ya kukomboa nchi yetu, na serikali ya CCM wameipa kipaumbele uchaguzi, na wao watendee haki hizi fedha zao, kodi zao, wajiandikishe, wapige kura, waiondoe serikali ya CCM kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyoongea, wabunge tulioko humu ndani tunapaswa kujilaumu. Hatuna vitabu vya volume 1 vya makusanyo katika nchi hii. Tuna volume 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha 4 ni development, cha kwanza ni makusanyo. Ni nani leo mbunge katika bunge hili atasema ana kitabu cha volume 1, anafahamu polisi wanakusanya kiasi gani, anafahamu ardhi wanakusanya kiasi gani, anafahamu bandari inakusanya kiasi gani? Alichofanya Mheshimiwa Waziri ni kutupatia summary tu, lakini bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tujilaumu. Hivyo vitabu tulitakiwa tuvicheki, makampuni ya simu yanakusanya kiasi gani? Lakini wabunge tumeridhika, tunawaamini serikali tukidhani ni wa kweli na ni waaminifu, wanatueleza ukweli kwamba wanakusanya trilioni 13. Sio kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungekuwa na volume 1 kitabu hicho, tungeperuzi, tungeangalia ni wapi ambako hatukusanya tufanye vizuri. Na labda niwape mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, unafahamu tuna sheria na kodi. Nitoe mfano mzuri. Nchi hii tumekuwa machinga, tuna vibanda, watu wana nyumba zao. Saizi ukipita mjini unaona kila mtu anaweka mlango, anakodisha hivyo vyumba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hiyo kodi tu hiyo moja hiyo ya hivi vibanda vya biashara, sheria imetungwa katika bunge hili kwamba mimi ambaye nakodi kibanda nakodishiwa nyumba mimi nilipe 10% ya ile kodi ninayomlipa mwenye nyumba, nilipe mimi, sio yule mwenye nyumba. TRA wanafahamu, wafanyabiashara wanafahamu, nchi hii kibanda mwenye nyumba anakusanya 500,000 kwa kila kibanda cha biashara, lakini kwa sababu mimi ndo natakiwa nilipe ile 10%, watu hawasemi. Kodi tunapoteza kwenye maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara pia hawawezi kusema kwa sababu yule mwenye nyumba atanifukuza kwamba wewe unakusanya 500,000 500,000 kwa kila kibanda, natoa siri kwa sababu lazima nilipe mimi 10%. Maanake hicho kitu pia kinatakiwa marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe mfano mwingine wa kodi ambayo tunapoteza sana. Swala la kodi ambayo inalipwa 5% kwa sekta binafsi ambao wanaajiri wafanyakazi. Mheshimiwa Waziri, unafahamu TRA wanapokagua mahesabu kwenye biashara, 5% lazima ilipwe kwa kila mfanyakazi ambaye ameajiriwa. Lakini wafanyakazi wengi kwenye sekta binafsi, mashirika mengi anasema na wafanyakazi chini ya 4, kwa sababu sheria iliyotungwa humu ndani inasema wafanyakazi kuanzia 4 ndio walipiwe hiyo kodi. Mnafahamu?
Hawalipi, na tulisema hizo kodi ziende VETA, ziende vyuo vikuu, zisaidie vyuo vyetu. Hizo kodi hazilipwi. Baa usiku mtu anafanya kazi 30, lakini kwenye mahesabu ya TRA inaandikwa mtu anafanya kazi chini ya 4. Nchi haikusanyi kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui tushauri nini kwa serikali ya CCM. Nimetoa mifano tu ambayo serikali ya Ukawa tukiingia ni kodi chache tutakusanya, lakini maendeleo yataonekana. Lakini ninyi hamhangaiki na mnacheka. Mheshimiwa Waziri, wewe dadangu Sada, nilitegemea ni waziri msikivu, na ulipofanya vizuri nilikupongeza wewe. Hebu leo nikuulize Mheshimiwa Waziri, ulisema hatutakopa nje hizo pesa tukatumia kwa matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Waziri dadangu, sasa nikuonyeshe mambo yako hapa, kitabu chako ukurasa wa 63. Mheshimiwa Waziri, TRA wanakusanya trilioni 13, mapato na mikopo kutoka nje trilioni 2, mikopo kutoka nje, lakini mikopo ya ndani na yenye masharti ya kibiashara kwenye mabenki hayo ya ndani trilioni 6.1, lakini jumla trilioni 22. Unakwenda kwenye matumizi, Mheshimiwa Waziri, trilioni 16 hela za matumizi ya kawaida.
Kiti. Mheshimiwa Gekul, address kiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti na kuadresi wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, trilioni 16 ni pesa za matumizi ya kawaida. Trilioni 5 pesa za matumizi ya maendeleo. Tumewashauri, Mheshimiwa Waziri umesema hakuna shilingi hata moja ya mikopo itakayotumika kwa pesa za matumizi ya kawaida. Naomba uniambie wakati anajibu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini Mheshimiwa Waziri anatudanganya? Trilioni 22, trilioni 16 ni matumizi ya kawaida. Trilioni 5 ni matumizi ya maendeleo. Miaka yote tunawashauri, tunaaibika, nchi haina usafirishaji unaoeleweka, ndege mpaka leo nchi hii. Yesu wangu. Elimu ndio usiseme. Maabara mmewachia Watanzania wamejenga mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Maabara nchi hii Watanzania wamechangishwa nchi nzima. Mwaka huu hata kwenye bajeti huoni. Mnakurupuka, hamshauriki, mnawachia Watanzania wanahangaika wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya CCM ikiendelea kukaa madarakani ni mateso kwa Watanzania. Na ndio maana kama unaweza ukakopa bajeti ni trilioni 22, 16 matumizi ya kawaida. Watanzania mko wapi na nchi yenu? Hawa watu wamechoka, hawaondoki. Hawa watu wanatuumiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyoongea bajeti ya maji imepungua. Wakandarasi wa Babati waliotupelekea maji pale kijiji cha Chemchem, mkandarasi anadai milioni 200 mpaka leo analia machozi kwenye maduka kakopa, ananyang'anywa vitu vyake, hajui pa kuweka macho yake, hamlipi wazabuni, hamwalipi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko mkuu wa hazina wametenga trilioni 6. Hebu tuambie, na wale wananchi wetu walioathirika na operation Tokomeza wanalia mpaka leo. Mheshimiwa Waziri, na wewe ni mwanamke, unafuatwa nyumbani kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwanamke, uko na watoto wako, unapika nyumbani kwako, wanakufuata maaskari wa nchi hii chini ya serikali ya CCM, wanakuua watoto wako wadogo, wanalia. Tuambie, kwenye trilioni 6 hizo utawalipa ambao wameathirika na operation Tokomeza? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwashauri hawa watu inahitaji moyo. Tumevumilia kwa miaka 5. Mimi naombe Watanzania, kama bajeti ni trilioni 22, hawa watu wanatumia trilioni 16 kwa posho na padiem na mafuta na safari, alafu mnawapa kura Watanzania. Msilie. Sisi Watanzania ndio wenye makosa wa kuchagua Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeshaziba masikio, chama ambacho viongozi wao wanajua kutumia, hawajui kukusanya, na wakikusanya ni kutumia. Hawa watu tukiendelea kuwapa madarakani ni kuwaumiza. Wamechoka, akili zao zimefika mwisho.
Kampeni bado mheshimiwa, tuendelee.
Mwenyekiti, tulia, acha kuweweseka mama yangu, tulia, tuwape dozi, sindano ingie, Watanzania wafanye maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kinachonisikitisha ni hizi pesa za development.
Endelea na mchango wako.
Haiwezekani mwenyekiti, tuongee ukweli. Watu wanalia maji, watu wanalia umeme, watu wanalia ardhi hazijapimwa, migogoro. Twende kwenye development, hela ziko wapi? Sisi ndo tunapitisha wabunge. Mwenyekiti, si yoyote, Watanzania wametuamini, wametuleta hapa. Watoto wetu wa kike vyuo vikuu wamekuwa wanajiuza. Watoto wetu hawapewi mikopo. Angalia kwenye development, trilioni 5 kati ya 22, shema upon us. Sisi wabunge ndo tunalea serikali hii tukitegemea kwamba kila mmoja atakuwa waziri. Muda wa kuwa mawaziri ulishapita. Kuna waziri uligawanya hapa miezi 3, kama hujapata huwezi kupata tena wabunge. Tutimize wajibu wetu, serikali tuisimamie. Mheshimiwa Waziri, na wewe kwa nini umekuwa hivi? Wewe ni mwanamke, wanawake wanabakwa, wanaenda wanachota maji, hakuna maji, afu unapunguza bajeti ya maji kweli?
Kama ni mimi ndio nilikuwa waziri wa fedha, wewe mwanamke, najiuzulu. Haiwezekani wanawake wa Kitanzania hawana maji, wao unathubutu unapunguza bajeti ya maji, mwanamke kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tufanye mabadiliko, hawa watu waondoke mwezi wa 10.
Mheshimiwa.